Nafasi nyingine Mungu ametupa ya kutafakari tulipotoka, tulipo na tunapoenda. Tumetoka kwa Mungu, tupo hapa kwenye dunia ya Mungu kwa muda na baadaye tunarudi kwake. Katika safari hiyo, kila mmoja ana majukumu yake. Hapa tulipo wapo walimu, mimi padre, wapo watawa, baadhi ya wazazi labda, na nyinyi wanafunzi. Kila mmoja ana majukumu yake hapa duniani. Tumeshayaanza, wengine tupo tunaendelea na utume, wazazi wanaendelea kutulea, lakini na nyinyi mmepata nafasi ya kusoma. Hilo ni jukumu lenu, kusoma kwa bidii na kufanya mitihani vizuri na kufaulu, na baadaye mpate shughuli zenu za kutekeleza kumtumikia Mungu, kila mmoja katika nafasi yake kwenye kanisa na kwenye jamii. Tumepewa nafasi hii tukiwa na lengo la kuwaombea Form 4 na Form 2 ambao mnajiandaa na mtihani. Form 2 mnaanza Jumatatu, Form 4 tarehe 13. Ni jambo jema kumtanguliza Mungu kwa pamoja hivi. Tupo hapa shule za Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu nawapa moyo, tumekuja kuwasindikiza kwa sala, anawaombea, wazazi wanawaombea, walezi wanawaombea, walimu wanawaombea. Mjue kwamba tuko pamoja mnapokuwa kwenye magumu. Mtihani ni kipindi kigumu kidogo, lakini msihofu. Ndiyo maana tumekuja kusali, kwa sababu tunazo nyenzo za kuishi bila hofu. Tunaye Mungu. Yesu yupo pamoja nasi. Wakutanikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo pamoja nao. Yesu yupo pamoja nasi, yupo kati yenu huko mashuleni, anaendelea kuwasindikiza kwenye mtihani huo. Lakini zaidi ya hilo, tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu awaangaze akili zenu, muweze kumalizia maandalizi vizuri. Siku ya mtihani aweze kuwakumbusha yale yote mlioweka kwenye medula oblongata zetu, kwenye ubongo ule unaoweka kumbukumbu. Atuangaze tusome maelekezo vizuri, tufanye huo mtihani bila hofu, kwa utulivu kabisa, na baadaye tupate matokeo mazuri. Tupo hapa kumuomba Roho Mtakatifu awajalie mapaji yake, mojawapo likiwa la elimu. Tunafahamu mapaji ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Akili ipo hapo, kipaji cha Roho Mtakatifu. Wote tunazo akili. Elimu ndio hii sasa mnaishughulikia ili muweze kupata kazi zenu baadaye na kuendelea kumtumikia Mungu. Tunawaombea katika kipindi hiki cha maandalizi ya mwisho mwisho, mzingatie yafuatayo, kwamba mtambue Mungu yupo pamoja nanyi, lakini pia sisi ambao ni walezi tuko pamoja na nyinyi. Kila mmoja kwa imani yake. Tunafahamu tuko madhehebu tofauti, tunajiweka mikononi kwa Mungu ili tuweze kufanikiwa katika yale tunayofanya, na hasa kwenu masomo yenu muweze kufaulu. Zingatieni yafuatayo. La kwanza, muda huu wa mwisho mwisho, sikiliza walimu ipasavyo.
Sikiliza wanachokuelekeza kinachohusu mitihani. Siku za mitihani zikifika, jitahidi kusikiliza vizuri maelekezo ya wale wanaosimamia mitihani. Fuata yote wanayokuelekeza. Kabla ya mtihani, jiandae vizuri. Jitahidi uwahi kwenye mtihani nusu saa kabla. Sijui kama siku hizi wamebadilika. Nusu saa kabla, nenda nusu saa kabla, kasikilize wanachokuelekeza. Lakini kabla ya kuanza mtihani, sali sala ya binafsi kwa imani yako. Soma maelekezo vizuri, elewa kinachotakiwa kufanyika, kifanye kwa utulivu. Nasema mjiandae hivyo makusudi, kwa sababu usipowahi kwenye mtihani, wenzako wakiwa wameshaingia ndani, wewe ndio unakuja, utapaniki. Kwa shule zetu za Kikatoliki tunawaelekeza kusiwe na vitabia hivyo vya kuchelewa mtihani kwenye chumba cha mtihani. Fuata maelekezo. Lakini pia kiafya, jiandae vizuri. Ukiwa kwenye chumba cha mtihani usitoketoke. Jiandae vizuri kabla ya mtihani. Ukiingia, piga mahesabu yako kwamba hapa mpaka nimalize mtihani sitoki. Fanya hicho. Lakini pia ukiwa kwenye mtihani au hata kabla ya mtihani, usitengeneze vile vikaratasi vya kujisaidia kwenye mtihani, vile vya kutafuta majibu. Kwenye shule zetu za Kikatoliki ni marufuku. Nenda na kichwa chako, nenda kafanye mtihani, yale uliyojifunza yanatosha. Acha kuandika kakaratasi, baadaye unaanza kukatafuta kwa ajili ya kupata jibu. Wengine wapo, kuna mbinu nyingi sasa hivi kwenye shule za wenzetu za Kikatoliki ni marufuku. Wengine wanaandika kwenye mashati, wengine kwenye ukosi wa nguo au kwenye nini, wengine kwenye viganja anaandika formula za hesabu. Usihangaike, kwa sababu utafanya mtihani kwa wasiwasi kwamba unaweza ukakamatwa, hautakuwa na concentration kwenye mtihani na unaweza ukajifelisha mwenyewe. Lakini pia wengine wapo wanaficha ili atoke wakati yuko kwenye mtihani aende toileti, ameweka kule kakaratasi, anaenda kusoma soma. Utajipanikisha bure. Utaenda kule kakaratasi kenyewe unaweza ukashindwa hata ukafungua kwa sababu ya wasiwasi. Unaangalia huku na huku, unaanza kuhangaika. Hata hicho kilicho kwenye kakaratasi hakiwezi kuingia vizuri ili uweze ukajibu vizuri kule, itakuwa ni wasiwasi. Utarudi utaanza kuwaza wenzako kule labda wanakaribia kumaliza, wewe bado unahangaika huko. Ukirudi mikono itakuwa imeshaloa jasho la wasiwasi, halafu unashindwa kuandika vizuri, unajifelisha mwenyewe. Kwa shule zetu za Kikatoliki marufuku, na mtambue kwamba huwa wakikamata unatolewa nje na ndio umeshaharibu mtihani wako. Jitahidini kwenda mkiwa na mmejiweka kwenye mikono ya Mungu. Naomba mtambue mlichokisoma mpaka sasa hivi. Psychology inasema kwamba unapokaribia mtihani unajiona kama vile hakuna vitu ndani kichwani, yaani unaona kama hujasoma hivi. Nawaambia vipo vingi vimejaa, mmeshajiandaa, usiwe na hofu. Na mtihani wenyewe vinatoka baadhi, vinatoka vichache, sio vingi. Kwa hiyo usihangaike kwamba labda hujasoma sana, unaanza mwisho mwisho hapa kukesha na nini na nini. Usiharibu hivi, soma taratibu sasa hivi, Alafu jiandae na mtihani bila hayo makorokoro niliyoyasema. Lingine la muhimu zaidi, nisikilizeni kwa makini hapo. Kuanzia sasa na muda wote wa mitihani, uwe na amani ya ndani, uwe na utulivu wa ndani. Maana yake vitabia tabia vibaya, dhambi, kukosana na wenzako, vinyongo na walimu na walezi, futa kabisa. Leo nenda kajipatanishe na walimu na wenzako ambao mmekosana. Fanya toba kama tulivyoambiwa kwenye Injili. Tusipoungama hatutafanikiwa kwenda mbinguni. Kwa Wakatoliki ushauri wa bure, ungama. Wengine wa madhehebu mengine, fanya toba kadiri ya imani yako. Baki na amani ya ndani kabla ya mtihani. Usiwe na ugomvi na mtu yoyote, mwenzako, mwanafunzi mwenzako, au mlezi au mwalimu au mtu yeyote yule. Usiwe na dukuduku na mtu yeyote. Ukiondoa hayo makorokoro hayo, ukawa mtulivu, ukawa na amani ya ndani, utafanya mtihani wako vizuri na utafaulu. Hiyo ni siri ya mafanikio. Naomba mjue viko vingi mlivyovisoma sasa hivi, we vipange tu vizuri kwenye kichwa chako, panga yale mafaili vizuri, tulia, fuata maelekezo, fanya mtihani wako vizuri. Mengi mnaambiwa na walimu kujiandaa na mitihani, na sisi tunaongezea tu kidogo haya ya kiroho, ili yote yakikutana pamoja, basi tutafanya mtihani wetu vizuri na mfaulu. Jitahidini kukumbuka kwamba kijiweka mikononi kwa Mungu, kwa nguvu zetu wenyewe tunapofanya jitihada za haya ya duniani, mafanikio ni mpaka tumshirikishe Mungu, tusifanye peke yetu. Kwa hiyo ni ushauri wa bure, tumweke Mungu mbele na tujiweke mikononi kwa Mungu ili aweze kutubariki na kwenda kufanikiwa tunachokifanya. Jitahidi uangalie afya yako vizuri wakati wa mitihani. Kama ikiwezekana kabisa, fanya hata matibabu kabla, cheki afya kama inawezekana, ili siku za mitihani ufanye mitihani yako vizuri mpaka mwisho. Usipate malaria katikati. Kama ipo sasa hivi itibu, lakini kwa form 2 sasa imeshafika mtihani kesho kutwa tu. Haina shida, msiogope. Mungu yupo, atawapa afya nzuri, hamtaugua, mtafanya mitihani yenu vizuri. Lakini wale ambao bado bado, unaweza ukafanya check up ya afya kwa ajili ya afya ya mwili na akili iwe kwenye mwili ambao una afya. Nawaomba mjue kwamba hampo peke yenu katika mahangaiko hayo ya masomo na katika mitihani. Tunapofanya sala zetu hivi, tuwakumbuke wazazi ambao wametulea, walezi ambao wanachakarika ili tuweze kufanikiwa haya ambayo tunayafanya. Tuwaombee mapadre, masista, walimu kwenye shule zetu ambao wanatusindikiza katika masomo yetu. Waendelee kutulea kwa kufuata maadili ya Kikatoliki, to maintain Catholic identity, tubaki na maadili mema ili kizazi kijacho ambacho nyinyi ndio mtakuwa wakubwa, basi kisiwe na lawama yoyote. Tuwaombee wanafunzi wenzetu ambao wana changamoto ili Mungu aweze kuwanusuru katika hali zao, waweze kujiandaa vizuri na kufanya mtihani vizuri. Msihofu.
Sisi tupo pamoja nanyi, walezi wako pamoja nanyi, wazazi wanawaombea. Nendeni kwenye mitihani mkiwa majasiri. Nendeni kwenye mtihani mkijua kwamba hicho ni kitu cha mpito ambacho kwa kumshirikisha Mungu tu basi tutapita vizuri na baadaye tutaendelea na baadaye kufikia ndoto zetu. Tuwaombe watakatifu Simoni na Yuda watuombee kama wao walivyotekeleza wajibu wao hapa duniani, wakafanya utume wao vizuri, na sasa wanafurahia matunda yao mbinguni. Na sisi watuombee kila mmoja tuliopo hapa, tutimize wajibu wetu ipasavyo, kwa kuwa sisi wote ni mitume na tunafanya kazi za Mungu. Tunafanya kwanza ya Mungu, alafu ya kwetu yanabarikiwa. Basi kwa sala zao, kwa maombezi yao, tuweze kutekeleza yale yanayohitajika, kila mmoja katika nafasi yake, na hasa nyinyi wanafunzi, basi kwa sala za Simoni na Yuda mitume muweze kufanikiwa katika mitihani yenu na baadaye kuwa na kazi zenu ambazo zitawafanya mtumikie Mungu katika nafasi zenu katika jamii na katika kanisa, na baadaye kwenda kufurahi na hao watakatifu mbinguni. Nawatakia mtihani mwema.